Ae koko mama.
Awe
Ae, ae, ae koko mama.
kakumama, kakumama,
Ae koko mama.
mama kaku, kaku mama, kaku mama, uye mama we, mama we, koku mama.
Ae, ae, ae koko mama.
Mwanzo wa safari huwa na mipango mingi, upendo wa dhati na furaha kwa wingi. Usiombe likazama, usiombe likazama. Mapenzi, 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 usiombe ukapenda. Wivu ndo mapenzi, ukizidi ni kidonda. Wivu ndo mapenzi, mwenzenu minakonda. Nga, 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 nga. Aye moyo, aye moyo nalila kokue. Ni mwanamke wa pekee, moyo wangu umekuchagua.
Ae koko mama.
Awe kakumama, kakumama,
Ae, ae, ae koko mama. Ae koko mama.
mama kaku, kakumama,
Ae.
Mimi napendaga mambo yangu yaende hivi, na yeyote atakayenikwamisha mimi, jua nakula naye sahani hii moja, au unasemaje?
Ah. Kwa hiyo unajiona una nguvu sana, si ndio? Unahisi sasa unaweza ukapigana hadi na mimi, si ndio?
Ndio.
Sihitaji ugomvi wowote na wewe, ila ole wako.
Shaka siwezi kataa mume wangu, ila ngoja nimwandalie chakula, peleka huko huko ndani.
koku mama. Unachokifanya ni kuumiza moyo wangu, unayoyafanya ni kuvunja moyo wangu.
Mume wangu,
Unasemaje?
ndio umesusa kula?
Sasa kina umuhimu gani hicho chakula? Mtu ambaye nakuelekeza vitu vya maana unanijibu unavyojisikia wewe. Mume wangu umesusa kula. Wewe mimi nakuelekeza nini unanipandia sauti? Sasa hicho chakula chako kina faida gani? Si bora tu nisile sasa.
Sio hivyo mume wangu, ila si unakumbuka ushawahi kuniambia kuwa maugomvi yetu mengine yasiingiliane na mambo yetu ya kifamilia, au umekula huko ulipotoka?
Nimekula kwa kina nani? Alafu nishakwambia sitaki kunishukushuku mimi. Si umenielewa? Mambo ya kifamilia, wewe unajua mambo ya kifamilia wewe? Familia ni baba, mama na mtoto. Na mimi ni mwanaume, unavyonizalilisha huko mtaani unapigana na watu sijui ni nini, ndio familia hiyo.
Basi mume wangu, naomba unisamehe. Ni kweli nimekukosea, naomba nisamehe, na kuanzia leo mtu yeyote atakayenikera, haki ya Mungu sipigani, nakuja kukwambia wewe tu mume wangu. Niamini kweli mume wangu,
Yaani kama kweli vile haki ya Mungu.
kweli.
Na ukipigana nikufanye nini?
Pigani.
Chagua adhabu. Nikufanye nini?
Nipige.
Nikupige. Sasa mimi naweza nikapigana na bondia? Wewe si umejinadi mwenyewe kwamba wewe unaweza kupigana na mimi, si wewe?
Nimesema tu nisiweze kupigana naye bwana.
Haya bwana.
Kwa hiyo ulikuwa unaongea.
Samahani mume wangu, limenitoka tu
Haya, mimi ameisha.
kweli.
Sasa niwe na kinyongo na wewe mke wangu ambaye tunalala wote hapa, ukinizuru. Mimi kwangu yalishaisha.
Basi naomba ule mume wangu.
Mwanamke wewe. Kwa hiyo umeona mimi wa kunilisha mikate na wali bila mboga sasa hivi.
Nilipika muda ule.
Kwa hiyo umeona uzurule huko, ufanye mambo yako huko. Mume wangu yule hana shida. Anakula tu yule yule. Anakula tu, nikimwekea mikate, nikimwekea wali anakula tu. Sifa. Kwa hiyo ndo unaniletea hivi mke wangu.
Hamna mume wangu. Kula tu siku ya leo. Kesho nitapika mboga nzuri hiyo unayoipendaga. Naomba ule, nikulishe si.
Shida yako ni kushushue, uchukie basi. Sasa kuna mtu unafikia hapendi kulishwa.
Kumbe una njaa, mikwala mingi. Aya, kula.
Na unavyoniwekea kidogo mke wangu, utafikiri tumekodi.
Kizuri. Aya.
Mke wangu.
Si unataka kingi mume wangu jamani?
Haya, sasa wale huyu kasi hapo hiyo. Mke wangu hivyo vurugu hivyo mke wangu. Sasa ni
Mume wangu umesema unataka kushiba, sina maana kulisha haraka haraka.
inaonyesha kistaarabu. Huku nipaliwa humu mke wangu hapa. Nimefabua hapa.
Basi, pole.
Na nini basi toa hiyo kanga tuwale bwana.
Na kuona cheupe mwenyewe wa Kakaku.
Nipo.
Naona mama kututembelea ofisini leo.
Ila shem, tuachane na hayo. Huyu mwenzio yuko wapi?
Aminaga anakuja nyumbani, ina maana hajafika.
Nyumbani? Kwani ametoka hapa muda gani?
Kama saa mawili vimepita.
Masaa mawili yaliyopita. Na kati ya masaa hayo mawili singekuwa kashafika nyumbani. Sasa atakuwa kaenda wapi?
Lakini shemeji, hayo zama za kuanza kutafutana na tochi, mbona zishapitwa na wakati? Kwa nini usingempigia simu?
Yaani shemu wangu mpaka nimefika hapa. Simu hii hapa ameisahau nyumbani. Nikaona bora nimletee hapa kazini. Unanicheka. Kwa hiyo hichi ninachoongea hapa ni cha kipumbavu. Au ndo lengo lenu nyewe? Asahau simu ili akafanye mambo yake. Si ndio maana yake unamfichia makucha eh?
Mimi simfichi chochote shemeji yangu. Namna chochote ninachokijua mimi. Umeelewa vizuri? Kama una wivu sana, kwa nini usingemjengea banda pale nyumbani ukawa unamfuga kama kuku unamuona muda wote? Na alafu kingine, natamani alale huko huko alipo.
Shem, naona sasa unavuka mipaka. Mipaka yako naona inapitiliza sasa. Naona unajitia uchizi, mimi mwenye chizi zaidi yako, kwa sababu dawa ya kunywa nishaoga na ya kuoga nishakunywa. Na kwa taarifa yako, hapa atarudi. Yaani atazunguka kote. Kwa kweli kifaranga atarudi bandani. Mimi ndo tetea upo. Na unachonificha nitakijua.
Sasa kama ulikuwa unajua yote anaweza karudi nyumbani, sasa kuna haja kusumbua watu hapa. Alafu ukija hapa huna nidhamu. Mimi sio mume wako. Mimi sio mtu wa kunifokea. Umeelewa vizuri?
Sasa naenda huko kwa huyo mjinga mwenzako. Ila wale wako ipo jikoni. Subiri uone.
Ahe koko mama. Ahe, ahe, ahe koko mama. Ahe.
Shoga, mbona haya hivyo wapi?
Rafiki yangu, yani hapa akili yangu yote namwaza mume wangu. Vipi hujanionea kulipotoka?
Shoga, mume wako si umsubiri nyumbani. Wanaume siku hizi hawachungu shoga yangu.
Hawachungwi. Yaani nimetoka gengeni kwake nimeambiwa hayupo, ametoka muda mrefu sana. Wewe unafikiri sasa hivi atakuwa wapi?
Hilo nalo neno. Ila kuna siku nimemuona na Loda.
Loda?
Ndio Loda.
Ina maana Loda huyu ananichukulia mimi mume wangu, si ndio?
Mimi sijasema hivyo, maana nyie hamchelewi. Kesho na kesho kutwa, oh, Suzana ndo mbea aka.
Kwa hiyo wewe upo upande wa Loda. Unachokuwa upande kwa mimi rafiki yako, unamtetea Loda, si ndio?
Sio kwamba namtetea, hamchelewi nyie jamani, mimi nawajua. Mimi sikusema hata kwa ubaya.
Aha, sasa leo ndo atajua wajui. Yaani leo atajua kama mwenyewe pia ni mtoto wa mjini kama yeye alivyo. Alafu mume anauma. Si ana maziwa atampa. Nimefunda nimefundika bibi. Twende kwa hiyo Roda.
Mimi tena?
Shoga tunaenda. Shoga twende, tunachelewa.
Mwenzenu minakonda. Nga, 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 nga. Aye moyo, aye moyo nalila kokue. Ni mwanamke wa pekee, moyo wangu umekuchagua, tena mlimbwende kupika chakula vizuri
Karibuni. Leo umekuja kunitembelea Koku Suzana. Karibuni.
Karibuni Koku Suzana, leo umekuja kunitembelea marafiki zangu. Mshenzi wewe, kama mtu vilikuwa ni kishetani. Haya, mume wangu nimemkuta.
Mume wako? Sasa mume wako kwangu aje kufuata nini?
Alichokifuata kule vichakani ndio kakifuata hapa. Bibi, mume wangu nimemkuta, naomba mtoe humo ndani.
Mbona siwaelewi?
Shoga, usijifanye uelewi. Ingia ndani, toa mume wa mtu. Wewe unaiba mume wa mtu unakuwaje unakuwa mkali?
Subiri. Ataelewa tu. Maana ndimu na limao gwadu ule ule. Subiri nimuoneshe kazi mpumbavu. Hapo kwa
Jamani, kwani vipi?
nitaingia nakwambia.
We Koku, Koku. Hebu acha kwanza. Jamani. We Koku. We Koku, Koku.
Nakwambia naingia Ngoja nijua wewe.
Koku, Koku, Koku. Koku, kwanza. We Roda. Jamani. Nyie. Koku, Koku, Koku.
Nakwambia hivi,
Hivi
utagombana na marafiki wote,
endelea kukaa na mume wangu. Yaani iko siku nikukamata wewe, nitakufanya kitu kibaya nakwambia.
utagombana na ndugu wote. Koku, mbona nikikufundisha unasema umeelewa? Unanidhalilisha kwa ndugu, unatia doa. Maneno ya kuambiwa changanya na yako, fanyia kazi, usikurupuke bule, utapata.
Ehe, haya toka lini ukaanza kupika wewe?
Nimeanza leo kwa sababu nimefika hapa sijakukuta na mimi njaa inaniuma. Alafu wewe mwanamke unachokitafuta nakwambia iko siku utakipata wewe. Mimi nafanya kazi ngumu ngumu huko narudi hapa nyumbani, wewe unazurura zurura kwa vimada vyako, si ndio?
Aha, ndio unavyojitetea eh? Na hupati sababu yote kwangu. Subiri dakika moja.
Hivi wewe mwanamke ukoje wewe? Alafu naona sasa mazoea yangu yameniponza.
Hichi hapa. Nakuuliza hichi hapo nini?
Sasa mke wangu, wewe unafikiri mimi ningejuaje kwamba wewe umeshapika? Hata sufuria la ukoko hamna hapa. Mimi unafikiri ningeota? Ningeota? Au cha jana hiki?
Cha jana? Cha jana wewe mwanaume usinichokoze. Tena nakuona na kutafuta sababu kwa shari. Kwa taarifa yako chako ni cha leo. Na kwa nini unaharibu unga mara mbili mbili?
Alafu sikia wewe mwanamke nikwambie sawa? Usinifokee fokee hivyo mimi wewe, sawa? Sitaki ujinga wako. Nahisi umenizoea kijinga sana wewe mwanamke.
He? Yaani wewe ndio umenizoea mume wangu, na kuona tu yaani jinsi ulivyonizoea.
Wewe unanipandishia sauti, si ndio?
Sio nakupandishia na kuambia kwa nini unaharibu unga mara mbili?
Huo unga umenunua wewe. Alafu wewe mazoea yako hayo nimeshakwambia sitaki mazoea yako mimi, umenielewa?
Ulikuwa wapi?
Nilikuwa gengeni.
Ha, gengeni. Wakati nimekuja gengeni kwako sijakukuta. Na wewe nimeambiwa umetoka muda mrefu sana. Usinichanganye mwanaume, ulikuwa wapi?
We tangu lini unanifuatafuata mimi? Wewe unaacha kufanya kazi zako hapa, kumwandalia mume wako, kufagia fagia hapa, kufanya mazingira yawe safi, unanifuatafuata mimi. Wewe umekuwa nani? Unanifuatafuata kama mgongo wa kobe.
Wewe ni mume wangu na naulu nifanye chochote kile. Nakwambia hivi, Lada ni nani kwako?
Huyo Roda wewe ndio umemsema mimi.
Wewe.
Koku.
Roda ni nani?
Koku. Nimekuwa niachie huko Koku, nitakuja wewe. Wewe. Ukirudia tena kunishikashika kama hivi, nitakuja nikupige wewe. Umenielewa? Sitaki mimi saizi kuanza kuzunguka zunguka serikali za vijiji, sio za mitaa, kutatua kesi zako wewe. Si umenielewa? Yaani huna hata wasiwasi kwamba huyu unayemshika hapa ni mume wako, unanikabakaba hivi. We, ukirudia tena nitakuja nikufanye kitu mbaya wewe. Pumbavu, muone kule.
Mume wangu.
We, mume wangu.
Ungekuwa unajua mimi mume wako usingeongea kama ulivyoongea hapa. Kione kule. Huna hata aibu. Kwenda ndani.
Namsubiri tu hapa kakako akifika namwacha gengeni, maana leo ni zamu yake. Akifika tu mimi nitakuja hapa. Haya poa, baadaye. Vipi na ndugu yangu, unaenda wapi?
Sinaingia dukani, wewe unaona naenda wapi?
Yaani nyumbani hapa kaliki umeamua kuja kulia chakula huku gengeni, si ndio hivyo?
Ah. Yaani Mpizo, wanawake wengine wanaboa, we acha tu. Au wewe umemwambia nini shemeji yako alipokuja huko?
Mimi nitamwambia nini mke wako? Lakini kakako mimi nakwambia kila siku. Mwanamke sio kumweka kila kitu wazi. Mimi kuna mzee mmoja asha kuniambiaga, wanawake ni watu wa kudanganya danganywa tu. Hata kurudi, hata ratiba za nyumbani pale usizipange ratiba maalum. Siku nyingine rudi saa 12, siku nyingine rudi saa 2, siku nyingine rudi saa 3. Ukitaka kupatia zaidi, siku nyingine rudi asubuhi. Mwanamke anakuwa akuzoea afu akupandi kichwani kama hivyo. Alafu kingine, leo unajua kabisa leo ni zamu yako wewe kuja kukaa gengeni. Umeganda huko umejigandisha. Saa hizi ndio unakuja na miogali wako unazuga kwamba mke wako umevugana na mke wako. Bwana, mimi nakuacha hapa. Kuwa makini. Sasa sio unakuja hapa mke wako anachukua chukua nena bure bure hapa. Sio kwa msingi hapa. Maana wewe ushatekwa na mapenzi. Boya wewe.
Ah, poa.
Kaoge, unitolee jasho la huyo mwanalamu wako.
Siendi.
Ahe koko mama.
Awe kaku mama, kaku mama,
Ahe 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 koko mama. Ahe koko mama.
mama kaku, kaku mama, kaku mama, uye mama we, mama we, koku mama.
Ahe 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 koko mama.
Mwanzo wa safari huwa na mipango mingi, upendo wa dhati na furaha kwa wingi. Usiombe likazama, usiombe likazama. Mapenzi, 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 usiombe ukapenda. Wivu ndo mapenzi, ukizidi ni kidonda. Wivu ndo mapenzi, mwenzenu